Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Sasa maamuzi haya yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Tume ya Vyuo Vikuu katika kikao chake cha 83 imefuta usajili wa vyuo viwili, lakini pia imesimamisha utoaji wa masomo katika vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki vitano. Vile vile Tume ya Vyuo Vikuu imeendelea kuzuia udahili wa wanafunzi wapya katika vyuo vikuu 7. Lakini kulikuwa na vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki ambavyo vilikuwa jumla yake 19. Hivi vilizuiliwa udahili katika program zote. Na ndugu wanahabari, hili limekuwa ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa mara kwa mara, hata nyinyi mmekuwa mkiliulizia mara kwa mara kutaka kujua hatima ya hivi vyuo. Sasa katika maamuzi la kwanza nimesema Tume ya Vyuo Vikuu imefuta vituo viwili vya vyuo vikuu na imeamuru kwamba wanafunzi wote wanaoendelea na masomo katika vyuo hivyo wahamishwe mara moja kuanzia mwaka huu wa 2018-19. Sasa vituo hivi ni kituo cha Tabora cha Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji. Hiki kinajulikana kama TEKU Tabora Center. Kituo hiki kimefutwa. Wanafunzi wake wanatakiwa kuhamishwa mara moja. Kituo cha Msalato cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana cha Tanzania. Kituo hiki kiko kule Dodoma. Kituo hiki kimefutwa. Kwa hiyo wanafunzi wake pia wanatakiwa kuhamishwa mara moja. Maamuzi ya pili ni ya kusitisha utoaji wa mafunzo na kuamuru wanafunzi wote wanaoendelea na masomo wahamishwe. Sasa vyuo hivi ninavyokwenda kuvitaja vitano, utoaji wa mafunzo katika vyuo hivi umesimamishwa mara moja na Tume ya Vyuo Vikuu. Hakuna shughuli yoyote ya masomo inayotakiwa kuendelea pale, kuanzia astashahada, stashahada, shahada, shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu. Na wanafunzi wote wanaoendelea ambao wako pale katika miaka tofauti wanatakiwa kuhama mara moja, kuhamishiwa katika vyuo vingine. Chuo cha kwanza, Chuo Kikuu cha Mlima Meru, Mount Meru University cha Arusha, Chuo Kikuu cha Bagamoyo, yani University of Bagamoyo, Chuo Kikuu cha Ekenford Tanga, Ekenford University, Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta, JKUAT cha Arusha, na Chuo Kikuu Kishiriki cha Josia Kibira, JOKUKO. Vyuo hivi viko katika uangalizi maalum. Tume imetoa muda wa uangalizi maalum, lakini katika wakati huu wa uangalizi hakuna shughuli yoyote ya masomo inayotakiwa kuendelea pale, na wanafunzi wote wanaoendelea wanatakiwa kuhamishwa mara moja. Ndugu wanahabari, kundi la tatu linahusisha vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki 7. Kundi hili limeendelea kuzuiliwa kufanya udahili. Limeendelea kuzuiliwa kufanya udahili.
Na wanafunzi wale wanaoendelea waliobaki wanatakiwa kuendelea na masomo. Hili nalo liko katika uangalizi, limepewa muda maalum, lakini hili haliko kwenye ile nafasi ya kundi la pili. Kwa hiyo wale wanafunzi waliokuwepo pale wanatakiwa kuendelea na masomo kwa mwaka huu 2018 na 19, lakini vyuo hivi navyo haviruhusiwi kufanya udahili. Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, Kampala International University in Tanzania. Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji, hiki ni kile cha Mbeya, Teofilo Kisanji Mbeya. Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian kiko Bagamoyo. Chuo Kikuu Kishiriki cha Kumbukumbu ya Kardinali Rugambwa au Karumuko kipo Kagera. Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Sebastian Kulola hiki kiko kule Lushoto. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana cha Tanzania, kituo cha St. Marks, kile kituo kiko pale Buguruni, Dar es Salaam. Na chuo cha saba ni Chuo Kikuu cha Umoja wa Afrika Tanzania, United African University in Tanzania, hiki kiko Kigamboni. Wanafunzi wanaoendelea wataendelea kuwepo pale, hao tunasema continued student, wanaendelea kuwepo pale, wanaendelea na masomo yao kama kawaida, lakini vyuo hivi haviruhusiwi kufanya udahili kuanzia astashahada, stashahada, shahada, shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu katika program zote.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.